Ndani ya wiki 2 za matumizi ya dawa unazielezeaje?
Kwanza ile wiki ya kwanza nilikuwa nina kabla ya kutumia nilikuwa nina miwasho na nikijikuna nilikuwa kunatoka hizi pele hizi.
Mm, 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 mm,
Ile wiki ya kwanza ile miwasho ilikufa wiki ya kwanza, na nikaa naona zile nani zinakauka, alafu na ngozi pia ikawa inarudi kwenye mng'ao,
mm, mm, mm. Kwenye mng'ao.
kwa sababu before ilikuwepo kama nafubaa hivi, kwa hiyo ngozi ikawa inarudi kwenye mng'ao, lakini siku 3 nyuma nilianza kupata miwasho, lakini miwasho mingi inakuja kwenye zile kovu ambazo zilitoka mara ya kwanza.
Mm, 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 mm,
Miwasho alafu kijikuna vile unavimba kitu kama hicho.
mm. Okay,
Lakini vitu vingine ile miwasho mikali sana imepotea, maana nilikuwa ni inakaribia mwili mzima sasa nawashwa, lakini baadhi ya sehemu nilikuwa natoka na
mwisho imeondoka. Mm. Hii tatizo ulipata mwaka gani?
Hili tatizo alianza kuligundua mwenzangu ambaye naishi naye
Mm.
mwaka huu mwanzoni.
Mwanzoni. Mhm.
Alikuwa ni ana ujauzito. Kwa alipoenda kule wakamcheki ndio akagundua hilo tatizo.
Mm.
Sema mimi nika ile kupanic nikawa sijataka kwenda kuthibitisha.
Mhm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu nilikuwa nahofia kutumia zile dawa zao zile.
Mm.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa nayo hiyo hali, baadaye ndio baadaye ni mpaka nilipokupata kwenye mtandao.
Mm.
Ndio nikawa napata matumaini kwamba huku ndo nitakimbilia huku badala ya kwenda huko.
Mm.
Japokuwa kule alikuwa akienda kwenye tiba zao zile wanahitaji niende, lakini nikawa natafuta sababu. Sasa nilikuwa nakweka sana kwa kupata zile dawa zile.
Mhm.
Ndio mpaka nikaja nikathibitisha, nikaja hapa tena nilikupigia ukaniambia wako watu wa huduma.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikaja nikamkuta Festo
Mm.
wiki 2 zilizopita sasa.
Mm.